Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha Dominika ya 25 ya mwaka wa Kanisa, mwaka B. Na masomo yetu ya leo yanazungumzia kuhusu kuwa wakubwa katika ufalme wa Mungu. Kila mara tunapenda kuchukua viti vya juu, tunapenda ukubwa, labda ukubwa katika kazi ama ukubwa katika jumuiya ama katika kanisa, hata katika familia. Lakini leo tunakumbushwa kwamba kuwa wakubwa, mara nyingi tukikosa kujiangalia, tutakuwa tumeongozwa na tamaa mbaya, na hii tamaa mbaya ndiyo itaanza kuwa chanzo cha furugu. Ndio hapa kutakuwa na machafuko, tutaanza malubano, na hivyo hivyo tutaanza ubinafsi, kwa sababu hatutakuwa tunaangalia kile kitu chema ama tutaongozwa na hekima, lakini tutaongozwa na yale ambao yanatoka kwa watu, kujipendekeza, majivuno, kiburi, na haya yote yatakuwa tamaa baya. Na wakati ambao tunaongozwa na tamaa baya, hivyo hivyo amani inapotea, upendo utakuwa hapo, na vile vile ule utu wa kutaka kufanya mambo yaliyo mazuri na kumpendeza Mungu hayatakuwa. Ndugu zangu, tuongozwe na hekima ya Mungu. Tukitaka kuwa wakubwa, lazima tuwe watu wa kufanya kazi, utumishi katika kanisa, utumishi katika familia, utumishi katika nchi. Na hayo yote tusiongozwe na tamaa, lakini neema za Mungu na hekima yake iweze kuwa ndani mwetu. Ndugu zangu, hebu tujiulize leo, mara ngapi tumeongozwa na tamaa katika kuchukua mamlaka? Mara ngapi ambao umeongozwa na kiburi katika mamlaka? Mara ngapi ambao ungependa kuwa juu ya kila mtu ndio uweze kuwaangamiza, uweze kufanya yale yako, yale ambayo yanakupendeza, ndio uweze kudhulumu watu? Ndugu zangu, tuombe hekima ya Mungu ndiyo itufunue katika mawazo yetu, tufanye yale mema ambayo yanampendeza Mungu. Tukumbuke maneno ya sala ya mwanzo. Bwana asema, mimi ni wokovu wa watu, wakinilia katika taabu yoyote nitawasikiliza, nami nitakuwa Bwana wao milele. Tumlilie Bwana tuweze kumweka Bwana wetu. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya pili aya ya 12, 17 hadi 20. Somo hili linaelezea kuhusu mtu anayemcha Mungu. Anasema huyu mcha Mungu hawana haja naye, kwa sababu matendo yake ni kinyume cha matarajio yao. Yeye huyu mcha Mungu anawakemea watu kwa sababu hawashiki sheria za Mungu. Pia anachukiwa na watu waovu kwa sababu matendo yake mema inaanza kuwasumbua katika dhamira zao na mioyo yao. Na ndiposa wanasema kwamba wamuotee huyu mtu mwenye haki, kwa maana hawana haja na yeye. Na kwa sababu mawazo yao na mioyo yao imejaa mambo maovu, basi wanapanga maovu kwa huyu mtu mwema. Kwa hivyo wanapanga kumuua kwa mauti ya aibu ili na yeye aweze kujisikia hivyo. Haya tunayoyasikia yalitendeka kwa Yesu, lakini hebu tujiulize na sisi, ni mara ngapi tumepanga na kushiriki mipango miovu iliyosababisha mateso na mahangaiko ya watu wengi, na hata haituumi katika maisha yetu, haikuumi katika roho yako. Ni mara ngapi ambao umeharibia watu ndoa yao kwa sababu unaona wanaendelea vizuri? Umewaharibia biashara, umewaharibia amani ya mioyo yao kwa sababu unaona wametulia. Mara ngapi ambao umekuwa mtu wa mdomo kwa sababu umeambiwa yale ya ukweli? Kwa sababu umeambiwa ya ukweli, unaanza kutafuta visababu za kuweza kuharibia huyo mtu jina. Mipango ya kuwaharibia sio kuua tu, lakini unawaharibia majina, unawaharibia sifa zao, hata unawaharibia na familia. Haya yote kwa njia moja ama nyingine umeua hawa watu katika mawazo yako na katika matendo yako. Tunaweza kujifanya watu wema, lakini kumbuka Mungu yupo na ndiye anayesaidia wale wote wanaomlilia. Yeye ndiye kimbilio ya wale wote ambao wanamlilia. Na ndiyo sababu Msaburi anatuambia hivi: Ee Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. Ee Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu, kwa maana wageni wamenishambulia, wote watishao wanitafuta nafsi yangu, hawakumuweka Mungu mbele yao. Tazama, Mungu anayenisaidia, Bwana ndiye anayenitengeneza nafsi yangu. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Ee Bwana, nitalishika jina lako, maana ni njema. Ndugu zangu, tumlilie huyu Yesu na ataweza kutuokoa na kutuimarisha katika maisha yetu. Somo letu la pili ni somo katika waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 16 hadi sura ya 4 aya ya 3. Na somo hili linaelezea jinsi tunavyopaswa kuishi kama Wakristo bila kuongozwa na tamaa baya, lakini tukiongozwa na hekima ya Mungu. Na ni katika hali hii tunapewa sifa sahihi hekima. Tunaambiwa kwamba ni safi, ni ya amani, ni ya upole, iko tayari kusikiza, imejaa rehema na matunda yake ni mema, haina fitina, haina unafiki wa hali yoyote. Lakini tukikosa haya yote katika maisha yetu kama Wakristo, basi ni nini kitatendeka? Tunaambiwa kwamba kutakuwa na vita kati yetu, kutakuwa na mapigano, kutakuwa na wivu, kutakuwa na ugomvi, kutakuwa na machafuko na kila tendo mbaya, kwa sababu mioyo yetu itakuwa imeongozwa na tamaa, na haya yote ndiyo matunda ya tamaa katika maisha yetu. Tunaulizwa hili swali, si ni humu katika tamaa zenu zinafanya vita katika viungo vyenu? Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Ndugu zangu, mara nyingi tunafanya hivi. Unakuta kwamba kile ambacho kinakuongoza ni ubinafsi, kile kinakuongoza ni tamaa mbaya, kila kinaongoza katika familia yenu ni vita. Na wakati ambao tunaongozwa na haya yote, hakuna siku moja tutapata kile ambacho tunakiombea, kwa sababu tutakuwa tunatamani kuwa na maisha mazuri, lakini hatuwezi kuyapata kwa sababu ya ile ufurugano ambao upo. Unaomba lakini hata Mungu hawezi kujalia kwa sababu uombi vizuri. Unaomba ndio ukandamize watu wale wengine, unaomba pesa ndio uweze kusumbua watu wale wengine, unaomba amani ndio uweze kusumbua watu wale wengine ambao wametulia. Unaomba vile vile uweze kupata, lakini sio kwa sababu ya nia nzuri, lakini kwa nia baya. Mara ngapi umeomba vitu na hata haujawahi kuzipata? Mara ngapi ambao umetamani, unafunga novena, hata vile vile unaenda kuiji, unatoa zaka, lakini hakuna chochote kinatoka katika sala zako. Jiulize hayo maswali ambao waraka wa Yakobo unatuuliza katika maisha yetu. Jiulize basi, unaongozwa na nini?
Ni yale mema ama ni yale mabaya, na yale ya kupendeza ama ni yale ambao ya kuleta furugu. Ongozwa na uwe na roho nzuri, uweze kuwa na nia nzuri, uweze kuwa na matendo mema, na haya yote ukiyafanya, neema za Mungu zitakuongoza katika maisha yako. Basi ndugu zangu, tuombe hii hekima ya Mungu ndiposa tuweze kuishi kulingana na vile anavyopenda tuishi, tuweze kuyawaza yaliyo ya Mungu, na hivyo hivyo tuweze kuishi kwa pamoja kama ndugu. Tusiwe na vita katika familia, tusiwe na mfurukano katika familia. Haya yote yataongozwa na ile tamaa tumesikia, tamaa mbaya ama yale ambayo yaandamani na mpango wa Mungu katika maisha yetu. Basi kwa nini mpigane katika ndoa? Kwa nini mpigane katika familia? Kwa nini mwanze kupigana katika kanisa? Kwa nini mwanze kupigana katika kazi? Si hekima ya Mungu iwaongoze ndiposa muweze kuishi pamoja. Neema za Mungu zatosha. Basi hekima yake itatuongoza tusiweze kutawaliwa na tamaa, kwa sababu tamaa ni za hapa duniani, ni kutamani vitu vya hapa duniani, kutamani mengi ya hapa, lakini hekima ya Mungu itatufunulia tuweze kuona hatima ya maisha yetu, uzima wa milele. Injili yetu ya leo imetoka Mwinjili Marko sura ya 9 aya 30 hadi 37. Na katika hii sehemu ya Injili, sehemu ya kwanza, tunaona Yesu anatabiri mara ya pili kuhusu kifo chake. Na kutabiri huku kunaandamana sawa sawa na ile somo la kwanza, mtu aliye mwema lakini watu wanataka kumuua. Na tunaweza soma ili somo la hekima ya Suleimani ilikuwa inazungumzia hii sehemu ya mateso ya Yesu, mtu mwema lakini watu wanataka kumuua. Hao wanafunzi wake hawangeweza kuelewa na hata hawakuthubutu kumuuliza. Vile sisi tumeshaona hayo matukio na sasa tumeamini. Wao wanaona kwamba Yesu ni kama mfalme, ni mtu amekuja katika utawala, na ndio sababu katika mawazo yao wanaanza kufikiria kuhusu ni nani aliye mkubwa, ni nani aliye na mamlaka. Kwa kawaida katika mawazo ya mwanadamu lazima wawazie hayo, kwa sababu walikuwa wanaona jinsi Yesu alivyokuwa na nguvu, alivyokuwa na uwezo, jinsi alivyokuwa anahubiri. Kwa hivyo walikuwa wanataka kuwa karibu na Yesu, lakini hawakuwa wanaelewa lengo la Yesu, na ndio wanaanza kuwazia mawazo ya wanadamu, ni nani aliye mkubwa. Tunaona yeye anawaambia kwamba mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Na hivyo hivyo akawaletea kitoto, akakiweka katikati yao, akamkumbatia yule mtoto na akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma ambaye ni Mungu. Kawaida katika maisha yetu tunapenda ukubwa, lakini kwa nini wewe unapenda kuwa mkubwa? Kwa nini unapenda kuwa kiongozi wa kanisa? Kwa nini unapenda kuwa kiongozi wa kwaya? Kwa nini unapenda kuwa kiongozi wa jumuiya? Kwa nini unataka kuwa kiongozi katika nchi? Hayo ni maswali ambayo tunaweza kujiuliza. Yesu ili kufafanua hili anabadilisha mawazo yao, analeta ile wazo la kwamba kiongozi ni lazima akuwe mtumishi wa wote, kiongozi awe mnyenyekevu kama mtoto. Na ndiyo sababu katika ile somo la pili waraka wa Yakobo anasema kwamba mashindano katika maisha ambayo mara nyingi tunaiona katika uongozi yanatokana na wivu na ugomvi na machafuko na mabaya na tamaa mbaya. Wakati ambapo unaanza na kutamani, ni lazima uweze kuwa kielelezo. Kumbuka vile Injili inavyotuambia, yeyote atakayepotosha wale wadogo itakuwa heri yeye kufungiwa lile jiwe la kusagia Na kutupwa baharini. Na hivyo hivyo tusiweze hata kubadilisha neno lolote katika yale mafundisho mema ambayo tumejaliwa. Je, kama kiongozi ni watu wangapi umewapotosha? Wewe kama mkubwa ni watu wangapi umewaharibia sifa zao, umewaharibia kazi? Wewe kama kiongozi ni watu wangapi ambao wamekosa lishe kwa sababu ya jinsi umewafanyia? Labda ile moyo wako ama dhamira yako inaweza kuwa imekufa, hata unjisikii vizuri kuumiza watu, hata ikuhumi wakati ambao unafukuza watu, hata ikuhumi wakati ambao unafanyia watu madharau. Lakini kumbuka kuna Mungu ambaye alituumba wote. Kuna Mungu ambaye anakuangalia. Kuna Mungu ambaye anatunza hao watu ambao unawadhulumu kwa sababu ya mamlaka yako. Ni mamlaka ya hapa duniani tu. Kuenda kule juu, mamlaka ambayo tutayapata ni jinsi ambavyo tumekuwa waaminifu kwa Mungu, jinsi ambavyo tumempendeza, jinsi ambavyo tumemuinua. Ndugu zangu, tuombe neema za Mungu tuweze kuwa kama watoto wadogo, tuweze kutegemea Mungu, tuweze kujinyekesha, tuweze kujiona kwamba hatuwezi bila neema na hekima ya Mungu, na tukifanya hayo hakuna siku moja ambayo tutaongozwa na tamaa baya. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu umetupatia nguvu zako, hekima yako, ili tuweze kukusema. Tunakuomba tusiongozwe na tamaa baya, tusiweze kuwa na ugomvi. Tukumbuke ya kwamba sisi wote ni watumishi, na hivyo yale makubwa ambayo tunayatamani ni kufanya mapenzi yako na kuishi nawe milele. Natomba hayo kwa njia ya Kristu na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema.
Ee Mungu, kwa jina lako unisalimishe, kwa nguvu yako unifanyie haki. Ee Mungu, usikie sala yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu.